County have undertaken an ambitious plan to grow 30,000 tree seedlings in what will also act as an employment opportunity for them. According to the section of the youth from Dedan Kimathi Foundation, the exercise is a step to realize the government's plan to grow 15 billion tree seedlings by 2032. They have further urged other young people to take up efforts to combat climate change.
Forest Service na pia Kinangop Technical and Vocational College na community members wa Holyoke tunaweza kupanda miti 30,000. Ni miti ambayo ni exotic trees ambazo baadaye zitakuja zikuwe harvested. Na kwa community ambayo inaishi hapa tuna encourage pia wakiwa kule nyumbani wapande miti yao pia, ili wakipanda kule nyumbani pia wanapunguza expectation ama exploitation ya the forest, kwa sababu mtu akiwa na miti yake nyumbani hahitaji mbao za kutumia nyumbani, atakata miti pale nyumbani. Kwa hivyo nahimiza Wakenya tusipande miti kwenye forest peke yake, pia nyumbani tupande miti. Tunapanda indigenous trees, tupande exotic fruit trees, ornamental zile za kurembesha, na katika hali hiyo tutakuwa tunapata labda kipato kutoka kwa ile miti ambayo tumepanda nyumbani, na pia tutaweza kupunguza athari za tabia nchi.
Mwito wangu kwa wanayuthi ni kwamba wakisikia ghafla kama hii waweze kujitokeza ili waweze kujumuika tukipanda miti na kufanya mazingira yetu yakawa safi na ya kupendeza kwa wanyama na kwa sisi wenyewe. Na tukipanda miti hivi tunajua hata tourist wataongezeka katika kaunti yetu ya Nyandarua.
Ningeomba wakulima wazingatie hii mpango ya upanzi wa miti kwa sababu serikali yetu inasema ikifikia mwaka wa 2030 tuwe tumefikisha ile 15 billions, na tutaanzia na hii mpango ya Paris kupanda miti. Alafu ningeomba wakulima wakitokea hapa kwa misitu, wakienda nyumbani, mtu a make sure amepanda ile 10% kwa shamba.